Siku mbili baada ya Channel 10 kutoa taarifa kuhusu uhaba wa vifaa kwenye wodi ya wazazi katika hospitali ya Temeke jijini Dar es Salaam, baadhi ya wadau wameanza kujitokeza kuitikia wito wa kuisaidia hospitali hiyo ya rufaa. Tupate taarifa zaidi.
Wakikabidhi magodoro 90 kwa ajili ya wodi ya wazazi, maafisa na wafanyakazi wa Lake Group pamoja na kampuni zake tanzu wamesema wameguswa na hali ya hospitali hiyo licha ya kwamba imekuwa kawaida yao kujitolea katika kusaidia katika huduma za afya. Akizungumza mara baada ya kukabidhi magodoro hayo, mkurugenzi mtendaji wa Lake Group Khalid Hassan Babad amesema wapo tayari kuchangia katika sekta hiyo ili kuimarisha afya za Watanzania kwa kuwa bila afya ni vigumu kutekeleza sera ya serikali ya hapa kazi tu.
Kutoa misaada hii ya kijamii. Tunafahamu wazi kabisa kwamba afya ndio jambo la kwanza kabisa kwa ajili ya taifa. Bila kuwa na afya njema, basi hatuwezi kupata wafanyakazi wazuri, hatuwezi kuwa na wanafunzi wazuri, hatuwezi kuwa hata na madokta wazuri.
Kwa upande wake, mganga mfawidhi wa hospitali ya Temeke Amani Malima ameishukuru Lake Group kwa msaada huo na kuomba wadau wengine kujitokeza kuendelea kusaidia wodi hiyo ya wazazi na hasa changamoto ya chumba cha upasuaji.
Kwa ujumla, kama mnavyojua, kama tunavyosema kila wakati, hospitali ya Temeke kwa siku wanazalishwa, wanajifungua kina mama kati ya 50 mpaka 70. Kwa hiyo bado kuna mahitaji mengine ambayo yanajitokeza na bado naendelea kusisitiza mahitaji yetu kubwa sana ni la theater ya kina mama, kwa sababu wale wakina mama wanahitaji kujifungua hutokea 10 mpaka zaidi mpaka 20 ambao wanahitaji kufanya upasuaji.
Kwa mujibu wa mganga mfawidhi wa hospitali ya Temeke, akina mama 50 hadi 70 na wakati mwingine hufikia 100 wanapokelewa kwa ajili ya kujifungua kwa siku katika hospitali hiyo, huku akina mama 20 kati yao wakihitaji upasuaji. Nikiripoti kutoka Dar es Salaam ni Dorcas Raimos Mtenga wa Channel 10.
Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli leo amemteua Bwana Ado Steven Mapunda kuwa katibu tawala wa mkoa wa Mara na Bwana Tixon Tuliangine Nzunda kuwa katibu tawala wa mkoa wa Rukwa. Taarifa ya kurugenzi ya mawasiliano Ikulu imeonyesha kuwa Bwana Ado Steven Mapunda anachukua nafasi iliyoachwa wazi na Bwana Benedict Richard Ole Kuyan ambaye amestaafu, wakati Bwana Nzunda anachukua nafasi iliyoachwa wazi na Bwana Simthis Emmanuel Pangisa ambaye pia amestaafu. Tarehe ya kuapishwa kwa makatibu tawala hao itatangazwa baadaye.